Kwenye hatua makundi lazima twende kwanza kwenye lengo lenye uhalisia. Yanga itafute group stage. Alhamdulillah tumeipata group stage leo, na ninawaambia hapa wana Yanga, mashabiki na wanachama na wapenzi wa klabu Yanga, lengo lingine la klabu yetu michuano ya kimataifa tutalitoa baada ya kuona makundi yakipangwa. Hatuwezi kukurupuka tukawaambia tunataka tuchukue ubingwa, sio tufanyaje. Makundi yakishapangwa, tukishaliona kundi letu, tukishafanya tathmini, tutakuja kuwaambia wanachama Yanga Africa tujiandae na robo fainali au tuongeze dua. Nitakuja kuwaambia tusubiri hatua makundi ipangwe. Lakini kwa leo tunasema alhamdulillah, tumedumbukia hapo ambako wakubwa huwa wanadumbukia. Tumedumbukia na kitakwenda kuumana hapo inshallah.
Imeonekana kama mchezo huu wa leo ulikuwa ni mchezo mgumu kiasi kwa Yanga Afrika kulinganisha mchezo ambao mlicheza pale Pele Kigali Stadium. Kwa upande wako uliona ulikuwa ni mchezo wa namna gani hii leo?
Mchezo ukisema ulikuwa mgumu, ni sahihi, na ulikuwa mgumu kwa sababu Al Merreikh hawa sio timu ya kawaida, ni timu nzuri, timu ambayo inaweza kuwa na changamoto ya fitness, lakini kwa maana ya quality ya mchezaji mmoja mmoja, wote mliona technical ability yao wakiwa na receive mpira, dribbling.